Kwanza, siku ya leo tunashuhudia jambo kubwa sana la kihistoria ambapo yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yaliyoelekeza katika kuwatafutia masoko ya uhakika wakulima wetu. Leo tumetimiza jambo moja ambapo tunashuhudia usafirishaji wa bidhaa hii ya parachichi kwenda nchini India, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais pamoja na ilani yetu. Lakini haya yote yametokea kwa sababu ya uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na India, lakini vile vile viongozi wetu wamefanya kazi kubwa ya kuweza kukubaliana kwa pamoja kusafirisha parachichi hizi kwenda India. Kwa hiyo ni jambo kubwa na la kihistoria. Ikumbuke kwamba nchi yetu ya Tanzania na India walikaa pamoja kutafuta namna nzuri ya kuweza kusafirisha bidhaa hii kwenda India, ambapo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021 Idara ya Afya ya Mimea ya India ilitoa tangazo maalum namba 4870 ambalo lilikuwa limehalalisha sasa na kutoa ruhusa kwa Tanzania kuanza kupeleka parachichi India, ikiwa ni ruhusa imetolewa. Na leo nafurahi kwamba niko hapa kuusindikiza mzigo kwenda India ambao ni wafanyabiashara wa hapa Tanzania, wakulima wetu wamepata soko la uhakika. Lakini vile vile mwezi huu huko mzigo mwingine ambao ulitangulia zaidi ya tani 2 kwenda India wa avocado pia. Kwa tunatumai kwamba katika muda mchache ujao tutaendelea kupeleka avocado nyingi zaidi India. Hii ni rai pia, nichukue fursa hii kwa wakulima wetu kuendelea kuwahimiza kulima kwa ubora na kwa tija ili tuweze kufikia malengo ya soko hili kubwa kabisa. Na sisi kama wizara, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia mkulima wa avocado kwa maana ya parachichi aweze kutimiza vile vigezo na tuweze kusafirisha parachichi nyingi zaidi nje ya nchi. Nchi yetu ya Tanzania ina uwezo wa kuzalisha tani 40,000 za parachichi kwa mwaka, na tumekuwa tukisafirisha tani
Masoko kama tulivyosikia yanafunguka kwa sana. Soko la parachichi sasa hivi duniani linakaribia dola za Kimarekani bilioni 7.5. Na hii imekuwa mara mbili katika miaka mitatu iliyopita. Kwa hiyo sisi Tanzania kama sekta binafsi tulikuwa tuna target masoko makubwa matatu: soko la India, soko la Afrika Kusini na soko la China. Kwa hiyo nichukue fursa hii kushukuru sana Wizara yetu ya Kilimo ambao tumeshirikiana nao kwa karibu mno katika kutangaza hii sekta ya parachichi, lakini vile vile katika kufungua haya masoko. Nimshukuru sana balozi wetu kutoka India pamoja na mwekezaji huyu kwa jitihada kubwa ambazo nchi yetu imefanya kwa kushirikiana nao katika kufungua hili soko la parachichi India. Kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaipongeza wizara kwa mikakati madhubuti ya kuendelea kuweka kipaumbele kwenye zao la parachichi ambalo sasa hivi kama alivyosema tunasafirisha tani 9,500 tu, lakini miaka 4 ijayo Tanzania tuna mpango wa kusafirisha zaidi ya tani 28,000. Kwa hiyo kama nchi tunategemea ushirikiano mkubwa wa wizara katika kuweka miundombinu sahihi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba masuala ya ubora na viwango yanatiliwa mkazo. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi sekta binafsi tuko tayari kuendelea kushirikiana na serikali yetu kuboresha uzalishaji, lakini vile vile kuhakikisha miundombinu ya uhifadhi wa mazao inakuwepo ili mazao yetu yatokee Tanzania kwenda kwenye masoko ambayo tayari tumeshayafungua.